Hello, hello, habari ndugu mtazamaji, karibu sana kwenye kipindi cha leo. Kama kuna swali ulikuwa unajiuliza namna gani utaweza kuwa mtii mbele za Mungu, kuwa mtiifu mbele za Mungu, nadhani video hii itakuwa ni sahihi sana kwako. Jina langu naitwa Enele Bowden. Karibu sana tuweze kuungana kuanzia mwanzo wa video hii mpaka mwisho utakapomalizia. Tuanze kwa kusema kwamba utii ni nini? Utii ni kufanya mapenzi ya Mungu. Utii ni kumhofu Mungu zaidi kuliko hata wewe unavyoona. Mungu anakuambia nini? Mungu anakuelekeza nini? Unafanya yale Mungu anayokuambia. Kwa utii, kwa Kiingereza obedience, unafanya kile unachoelekezwa. Mapenzi ya Mungu yanafanyika. Mapenzi ya Mungu yafanyike kwanza. Huo tunasema nini? Ni utii. Umefanya mapenzi ya Mungu. Huo ni nini? Ni utii. Sasa basi, twende tukachimbe zaidi, tuangalie namna gani sasa tunaweza tukapata ule utii mbele ya nini? Mbele ya Mungu. Namna gani tunaweza tukawa watii mbele ya Mungu? Kesi ya kwanza tutasema ni kumjua Mungu zaidi. Nikisema kumjua Mungu zaidi, inamaanisha kwamba Mungu yeye yupo. Yaani Mungu ni yeye yule jana, leo, hata milele, yeye yupo. Kumjua Mungu zaidi kwa maana gani? Tuweze kujua upendo wa Mungu, tuweze kujua yale ambayo ameshatuumbia nayo, maana kwenye kitabu cha Yeremia kinasema kwamba najua mawazo ni waziao ninyi, mawazo mema ya kwamba tumaini hata siku zenu za mwisho. Lakini pia Yeremia bado inazidi kusisitiza kwamba nalikujua kabla sijakuwa kwenye tumbo ya mama yako, nalikuweka kwa nabii nini wa mataifa. Kwa maana Mungu alishatujua sisi kabla hata hatujawekwa kwenye matumbo ya mama zetu. Sisi kazi yetu ambayo tunayo ni kujua yale ambayo Mungu ameshayafanya tayari nini kwa ajili yetu. Upendo wake, anavyotuona, thamani tulionayo, anavyotuona thamani yetu. Tukijua ule upendo wa Mungu kwetu, inamaanisha na sisi pia tunaweza kuanza kuelewa taratibu, tunaweza kuwa tayari kuweza kufuata ile maelekezo ambayo Mungu anakuwa nini anatupa, na ili sisi tuweze kuyafanyaje, kuyatii. Uweze ukamtii muda mwingine mtu ambaye humwelewi, humjui, ila utii unakuja pale kama unamjua yule anayekupa maelekezo. Unajua uwezo wake, unajua nguvu zake, unamwamini yule mtu, ndipo unaweza ukafanyaje, ukaenda. Na kwa Mungu wetu ni vile vile, tukimjua yeye tutatii, kwa sababu tunajua, tuna assurance, tuna uhakika kutoka ndani ya mioyo yetu. Roho Mtakatifu anakuwa anatushuhudia ndani, hiki ni Mungu kasema, hata kama haki make sense kwenye akili zetu, lakini tunajua kwamba hili Mungu amefanyaje, amesema. Yes. Kwenye mstari wa Biblia unaweza ukapitia katika kitabu cha Daniel sura ya 11 mstari wa 32. Lakini kesi ya pili, nitapataje utii? Ni kwa kutii. Narudia tena neno kutii, ni kwa kufanya yale mambo madogo madogo, kufuata yale maelekezo madogo madogo, hatua ndogo ndogo ambazo zinakuwa zinaachiliwa kwenye maisha yako. Utii unaungana na hatua ndogo ndogo. Usije ukawaza kwamba nikija kupata makubwa ndipo nitaweza kutii. Mungu anakuambia nini kwa sasa? Labda unaambiwa uombe, tengeneza ratiba ya kuomba, hata usome neno, labda nenda peleka kiasi kadhaa labda kwa mtu fulani, labda kwa maskini. Lakini kwa sababu unajijali wewe, unaona hamna bwana, mimi mwenyewe mbona sina hela, mimi mwenyewe mbona nilicho nacho ni kidogo, naendaje tena kumpa mwingine? Bwana, mbona mimi muda wangu hautoshi? Ukidisobey, usipofanya hayo maelekezo, inamaanisha wewe huwezi ukawa mtii mbele za Mungu. Lakini once unapoyafanya yale maelekezo madogo madogo, yanakufanya uzidi kukua zaidi katika kufanyaje, kumtii Mungu, na mwisho wa siku matunda yake yanakuwa ni mazuri zaidi. Lakini pia katika Biblia tutasoma kitabu cha Luka sura ya 16 mstari wa 10 ambayo inasema kwamba aliye mwaminifu katika yale madogo, hata yale makubwa pia anaweza akanini akaendana nayo au akayafanya. Kama huwezi kufanya madogo, huwezi kufanya makubwa. Lakini pia kesi ya tatu ni kujikana nafsi yako. Kama definition au maana ya utii inavyosema, ni mapenzi ya Mungu kwanza, alafu mapenzi yako baadaye. Inamaanisha unapojikana nafsi yako, inamaanisha Mungu yeye atangulie, alafu wewe akutumie kwa namna yake ili uweze kuyafanya yale ambayo nini anayataka Mungu mwenyewe nini Uyafanye. Ukijikana nafsi yako, mapenzi ya Mungu yatasimama, ndipo utakapozidi kwenda mbele zaidi. Katika mstari wa Biblia utaenda kwenye Mathayo sura 16 mstari wa 24. Mtu yote akitaka kunifuata ajikane nafsi yake mwenyewe. Kesi ya nne, kumwamini Mungu hata nisipoelewa. Utii, unaamini, unafanya, muda mwingine hata unakuta akili yako haielewi, lakini kwa sababu unamjua yeye aliyekupa maelekezo ambaye ni Mungu, kama pointi ya kwanza ilivyokuwa imesema, inamaanisha inakupa namna ya wewe kuweza kufanya hata kama it makes sense kwenye akili yako, lakini you have to nini, you have to do it by any means. Tukiangalia mfano wa Abraham akiwa anamtoa Isaka, kiakili ya kawaida inakuwa kama it makes sense, lakini ilibidi afanye, na Mungu aliangalia ule utii wake wakati anaenda kumtoa nani, yule Isaka. Mungu akamhesabia haki, Abraham akahesabiwa haki. Kwa hiyo kumwamini Mungu hata tusipoelewa sometimes, ila Roho Mtakatifu awe anatushuhudia ndani yetu. Kwa kitabu zaidi pia utaangalia Mithali 3 mstari wa 5. Lakini pia ni kutubu mara unapokosea. Mara nyingi tunakosea, labda Mungu alitupa kitu tufanye, maelekezo hatukufanya, hatutaki kutubu. Kutubu maana yake ni kurepent kwa Kiingereza, kurenew mind, kubadilisha mtazamo. Ulivyokuwa unaona jana kwa leo uone tofauti, yani leo uone tofauti, kwa maana ufanye improvement, uendelee zaidi, uongeze maarifa ya namna ya kumuelewa nini na kumuelewa Mungu. Kwa tunapokosea hatujatii au tunakosea kwenye mambo mengine mengine, tuwe wepesi wa kutubu, kuambia Mungu wa kweli nimekosea. I know unanijua mimi kutoka ndani, naomba msamaha kutoka kwako, naomba nifanye kwa upya ili niweze kuendelea mbele. Peke yangu siwezi. Mungu anapenda moyo wenye toba ya kweli. Toba ya kweli Mungu anaipokea sana. Kitabu cha Mithali 3 sura 11 kinaelezea zaidi. Lakini pia kukaa karibu na wenye utii, kujizungushia watu ambao wana mioyo ya kutii sauti ya Mungu. Unapojizungushia watu wa mfumo huo, inamaanisha na wewe unajengeka ndani yako, ili na wewe uzidi kuwa nini, kuwa bora zaidi, uzidi kuelewa zaidi wao wanafanyaje, inakuwaje, na watashare experience nyingi sana na wewe ambazo pia kwako zitakujenga ili uweze kutii ile sauti ya Mungu ambayo nini inakuwa nakwambia ndani yako. Hizo pointi nadhani kwa leo ziweze kutosha, lakini pointi ziko nyingi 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 sana, na wewe pia unaweza ukanisaidia kuziandika zingine hapo kwenye comment. Wewe kwa namna gani uwaga unamtii Mungu? Unamtii Mungu namna ipi wewe unatumia katika kuweza kumtii Mungu? Nashukuru sana ndugu mtazamaji kwa kunipa muda wako. Lakini swala la msingi ambalo naweza nikakomelea hapo ni kwamba hakuna mafanikio yoyote ambayo yanaweza kupatikana kama hatuna utii. Mapenzi ya Mungu kwanza, mengine yafuate. Msalaba mbele, mengine yanafanyaje? Yanafuata. Nimeshukuru sana ndugu mtazamaji kwa kuweza kunipa muda wako. Asante sana sana, barikiwa na uwe na wakati mwema, uwe na siku njema. Kwa heri kwa siku ya leo. Asante sana.